Yes, of course, mimi ni Twali, karibu kwenye mahojiano yangu na Dulla Mbabe, tupige na story kuelekea katika pambano lake tarehe 25 dhidi ya Katompa, pambano litachezwa pale Mwanza. Tuko naye hapa tueleze namna maandalizi yake, lakini pia namna anaozungumziaje usiku wa revenge. Mzalamu, uko vizuri?
Niko poa kabisa.
Kama kawaida.
Namshukuru Mungu bwana.
Maandalizi kuelekea kwenye pambano lako yamekamilika kwa asilimia ngapi?
Naweza nikasema imekamilika zaidi ya asilimia 99. Ni bado nusu asilimia kutoka na hapa Dar es Salaam kuelekea Arusha na nusu asilimia kwa ajili ya kupambana. Kwa upande wangu mimi, kwa sababu wahenga wanasema kwamba ng'ombe hanenepi siku ya mnada. Kwa hapa tutaingia kwenye mnada, ni siku 8 zimebaki. Hakuna chochote nitachokifanya kikaweza kunitoa wapi kunipeleka wapi. Yaani kwamba nilichokifanya huko awali ndicho hicho hicho ninachokwenda nacho Arusha.
Na usiku wa revenge, kwanza unaozungumziaje usiku wa revenge?
Ni mechi tafu. Ni mechi tafu na ni mechi imetengeneza hisia kubwa kwenye kichwa changu kwamba kitachotokea chochote mimi nitakuwa kwenye nafasi gani. Unajua this fight ni mechi ambapo niko naye makini sana yani. Yaani kuliko mechi zote nilizocheza, zaidi ya mechi 29 nimecheza. Lakini hii ya 30 ndio mechi ambapo niko naye makini sana. Mimi, familia yangu, ambapo baba, mama, dada, kaka, mdogo wangu, tuko makini sana na hii familia na hii mechi. Na vile vile kwenye timu ambapo ilionizunguka, hususani kama meneja wangu, ambapo ni watu wangu wa karibu, ambapo tunaenda kwenye sasa tumeibeba mechi, tunaenda kuifanyaje? Watu hawalali, wanawaza usiku kucha, nipo kambini, watu je, anatoroka kalala. Kwa maana ni kitu ambacho kinaumiza kichwa kwenye washabiki, kinaumiza kichwa kwenye wadau, kinaumiza kichwa kwenye timu, inaumiza kichwa kwenye familia, kwa sababu hata ukiachana na familia baba mama nani, familia yangu tu binafsi yangu mimi, ambapo mimi, mke wangu, watoto wangu, kila siku wananipigia simu kuna baba pambana, iko hivyo.
Unaamini hii ni penalti ya mwisho kwenye career yako baada ya kupoteza kwa Katompa, mnarejeana tena, unaamini ni penalti yako ya mwisho?
Kimaongezi ni penalti ya mwisho. Lakini penalti ya mwisho mimi nadhani pale mauti binadamu utapomkuta ndo penalti ya mwisho. Kimaongezi ya watu. Lakini bado. Ila kwamba tunakwenda kwenye event, kwamba mimi binafsi boxing ni maisha yangu, yananifanya leo mpaka hata hii TV hii Jembe wale nivo leo hii wananioja hapa live kwamba ni maisha yangu. Mimi nadhani nisingekuwa kwenye boxing sasa sijui hata mngekuja kunioji wapi. Kwa maana hiyo lazima nipambane na lazima nipate matokeo chanya ili kesho na kesho kutwa mje mnioji tena.
Katompa alikuja akakupiga, akaja akapigwa na Kidunda, anarejea tena. Unaamini hii itakuwa ni safari ya mwisho ya Katompa Tanzania?
Aji tena. Kwa sababu Watanzania jinsi walivyo wanaweza kukupenda ghafla alafu wanakuchukia chap. Kwa maana mimi nadhani Katompa, this is the last fight here Tanzania.
Sawa, kwako Katompa ni bondia namna gani? Pambano la kwanza ulisema hukufanya maandalizi kwa ajili yake, lakini baadaye ukaja kupewa taarifa, ukaenda ukapigana ukapoteza, ikapangwa tena, Katompa hakutokea. Ni bondia namna gani kwa hizi mbio zake, lakini pia ndani ya ringi?
Mjanja mjanja tu kwenye ringi, sio mpiganaji. Yeye mjanja kama sungura tu. Sio mpiganaji. Wapiganaji wapo. Yule mjanja mjanja tu kwenye ringi. Nyinyi ngoja mtu kujua tarehe 25. Yaani ujanja wake mimi nafunga kamba, miguu yake yote mimi naifunga kamba tule tupigane.
Yaache ujanja ujanja, kwa sababu sinaona Kidunda kampiga vizuri tu kule Songea, mjanja mjanja. Na kama mimi hapa mechi ya kwanza ile atakuwa nipige knockout, lakini kutokana na mazingira yake nimeweza kupambana hadi hatua ya mwisho. Kwa hiyo mimi akasema mjanja mjanja tu, hana mpango wote. Ila safari ya Tanzania amekuja, ameondoka, amekuja tena, ameondoka, amekuja tena, ameondoka. Nadhani anakuja tena, akiondoka ndo mazima. Labda akija kutembea tu.
Mashabiki wategemee hiyo.
Exactly. Kwa sababu
Kumtafuta bondia bora Tanzania. Kwako experience yako hiki kitu cha kutokea kwenye nchi za watu, kwa wewe namna ambavyo umepata exposure ya kusafiri la kwanza, lakini la pili, umelipokeaje kwa mtazamo wako kuhusiana na award ambazo zinaenda kutolewa kwa mabondia?
Ni jambo jema. Unajua tuzo kwamba kuwapa wachezaji ni kuwapush, kuwapa hamasa wajue kuna nini na nini na nini kipo. Lakini kwa mimi kugombania tuzo bora sijui nini sijui sidhani ikitokea itanani, lakini mimi nawaambia tu vijana wanaochipukia zamu yao muda wao, sababu ukiangalia kwa mimi na kama miaka 3 au 4 ya kuachana na boxing. Kwa hiyo hii issue ya tuzo ile italeta chachu kwenye boxing na watu kujua, kwa sababu ukiangalia katika football Tanzania hii kuna tuzo zinatoka kama mchezaji bora, mchezaji sijui nani, sijui mfungaji bora, sijui nani. Kwa hiyo ni kitu kimoja kizuri sana amekifanya. Na nadhani Top Chicago ndio wamepush na kutoa support hiyo TPBRC ili waweze kufanya jambo hilo. Kwa hiyo ni kitu kizuri, na nawashauri tu wa mabondia wangu wenzangu wajitokeze kwa wingi, wapambane waweze kuchukua tuzo.
Umetupa exclusive hapa, umesema kwamba hauna muda mrefu kwenye boxing, miaka 3 mbele unaona kabisa safari yako ya boxing itakufikia pengine. Umemwandaa Dulla mwingine kupitia mikono yako, lakini pia nini ambacho unatamani kuondoka ukiacha kama legacy kuhusiana na boxing ya Dulla Mbabe?
Natamani kwanza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania watengeneze arena nzuri ya boxing, kwa sababu hapa Tanzania hatuna arena. Mimi naomba tu serikali ni kweli ifanye michakato itengeneze arena ili tunapokuja kuangalia boxing kipindi hiko tushakuwa watu wazima wazee, tunakaa tunaangalia vizuri boxing kama Ulaya, unaona MGM Las Vegas huko, au sisi tunapokwenda Ulaya tunakuta venue yani ya boxing unaiona kabisa imekaa vizuri. Kwa hiyo naiomba tu serikali ifanyie kazi jambo hilo. Na vile vile napenda sana kama kitu kilichotokea juzi dhidi ya Fadhili Majiha, ameweza kucheza mkanda wa WBC hapa hapa Tanzania. Napenda bondia mwingine na mwingine na mwingine na hichi tofauti, ifikie sehemu promoter wajitokeze kuandaa title zenye ubora, kwa sababu unaona Fadhili Majiha amekuwa namba 7 bora duniani ambaye ameweza kuvunja rekodi ya Afrika nzima. Amevunja rekodi ambayo haijawahi kutokea kuwa bondia namba 7 bora. Kwa hiyo sasa hivi Fadhili ni mtu ambaye anapiga target ya kucheza kina mabondia wakubwa kama na huyu Mjapani, ndio level zake. Kwa hiyo mimi naomba tu serikali iongeze nguvu kwenye boxing na vijana pia wajitoe, Kwa sababu usitegemee tu serikali ije ikutoe. Cha kwanza wewe mwenyewe binafsi unajipambania vipi kuweza kufika malengo fulani, kwa sababu kama ukiangalia kama mimi Abdalla Pazi nimeenda kupigana CCM Juma Mwananyamala hiyo naongea Friends Corner, Manzese, Tandale, wapi, Tandika, Temeke, ambayo ni local fight, lakini zile ndo zimenisababisha mimi nionekane. Kwa hiyo mabondia wa sasa chipukizi, msitake tu kuja kucheza kwenye big event kwa sababu wewe ni bondia. Jipambanie. Cha kwanza. Cha pili, tusiangalie serikali inatusaidia nini. Kumbuka professional ni business. Je, wewe umeifanyia nini? Kwa sababu leo napambana napigana na Katompa, serikali haijui nimepatana shilingi ngapi na promoter. Kwa nini nilalamikia serikali mimi haina nini? Basi na mimi niwape serikali hela. Lakini day after day tunatafuta maisha. Kwanza mimi ushauri wangu.